Karibu mtazamaji wa Fresh TV Tanzania, na kwa mara nyingine tena tumepata fursa ya kufika mkoani Kigoma. Najua unaweza ukajiuliza kwa nini Fresh TV imekuwa mara kwa mara ikija mkoani Kigoma. Fresh TV inakuja Kigoma kwa sababu ni mkoa ama ni eneo la kimkakati katika biashara za kitaifa na kimataifa. Na ndio maana kwenye ukanda huu serikali imewekeza fedha nyingi sana kuhakikisha eneo hili linakuwa kitovu cha biashara kama ilivyo Mwanza, Dar es Salaam, Mbeya na maeneo mengine makubwa, kwa sababu kumbuka kwamba mkoa wa Kigoma unaunganisha nchi takriban tatu na Tanzania yenyewe ni ya nne, kwa maana ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wabia wetu wakubwa wa kibiashara, nchi ya Burundi alikadhalika, pamoja na Zambia. Kwa hiyo eneo hili ni eneo maalum na eneo la kimkakati ambapo serikali imewekeza rasilimali zake, rasilimali fedha, rasilimali watu na nguvu zake katika mkoa huu kuhakikisha unaongeza kasi ya kuchangia uchumi wa taifa. Mara ya mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulizungumzia habari ya miundombinu kwa maana ya barabara, reli na vyombo vya majini kwenye ziwa Tanganyika, lakini vingi vilikuwa tunasema inatarajiwa. Kwa sasa hali ya miundombinu kama barabara, reli na usafiri wa majini ikoje?
Asante. Na labda niseme kwa tunaendelea vizuri katika programu zote za miundombinu katika mkoa wa Kigoma. Ukiongelea habari ya barabara, mara ya mwisho wakati tunazungumzia habari ya barabara tulikuwa tunazungumzia pia habari ya barabara kipande kinachotuunganisha kati ya Tabora na Kigoma, eneo la Chagu na Kazilambwa, kilomita 36. Hiyo tayari imeshakuwa ni historia. Hiyo barabara imeshajengwa na kuunganishwa kwa kiwango cha lami. Na kulikuwa na kipande kingine cha kilomita 51 ndani ya mkoa wetu, kutoka lilipo daraja la Kikwete maarufu kama daraja la Mto Malagarasi mpaka Uvinza, takriban kilomita 51. Wakati huo tulikuwa tunazungumzia habari ya serikali kutafuta pesa kwa ajili ya kujenga kipande hicho kwa kiwango cha lami. Tayari hivi tunavyoongea ni karibu mkandarasi amemaliza eneo lote la madaraja. Sasa hivi anaendelea na kazi nyingine, na muda si mrefu lami inatandikwa hapo kumalizia hizo kilomita 51. Zikisha hizo, manake utakuwa unaweza kutoka Kigoma mjini au ukatoka Kasulu kwa sasa ukaja Kigoma mjini ukafika mpaka Mtwara kwa lami, sio Dar es Salaam, mpaka Mtwara kwa lami, mpaka Mbeya kwa lami. Kwa upande wa barabara ya Afrika Mashariki, hii sasa ni barabara ya kimkakati zaidi kwa sababu ni ya kimataifa. Barabara ambayo inajengwa kutokea Manyovu kwenye mpaka wetu na Burundi hadi Kabingo katika wilaya ya Kakonko. Ni takribani urefu wa kilomita 260. Ujenzi unaendelea vizuri sana. Na kwa kuwa maeneo mengine yamekwisha kujengwa na kukamilika, wakandarasi na kwa sababu walipewa loti, yani kila mtu na kipande kidogo kidogo, ili kuattract wakandarasi wengi waweze kufanya kazi kwa muda mfupi. Hapa tunapoongea zaidi ya kilomita 120 zimekwisha kufunguliwa ili ziendelee kutumika, manake hizo ujenzi wake uko tayari. Sehemu zilizobakia pia umwagaji wa lami au kusubiri lami kuiva ndicho kinachoendelea. Lakini kwa kiwango kikubwa miundombinu ambayo ni migumu kwenye ujenzi wa lami kwa maana ya ujenzi wa madaraja, hilo zoezi karibu limekwisha kukamilika kwa 100%. Kwa hiyo sehemu iliyobakia ni hayo matengenezo mengine ya kuweka layers mbalimbali kabla ya kuweka ile lami ya mwisho. Ni imani yetu sehemu iliyobakia pia itakamilika hivi punde, na kufikia mwakani mwezi Disemba ninaamini kutakuwa hakuna sehemu yoyote iliyobakia. Kwa hiyo barabara hiyo nzuri kabisa ambayo imejengwa kwa kiwango cha lami ya kisasa ambayo kwa hapa nchini inapatikana ni kwenye ile barabara ya kutoka Kimara kwenda mpaka Kibaha. Ndio lami hiyo ambayo imewekwa kwenye eneo hilo la barabara ya Manyovu hadi Kabingo yenye urefu wa kilomita 260. Lakini ukiacha hiyo barabara pia tunaendelea na ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami kwa ajili ya kuiunganisha Tanzania na Burundi kupitia mpaka mwingine kule Mabamba, ambapo serikali inajenga barabara yenye urefu wa kilomita 47.6 kwa kiwango cha lami kutokea Kibondo.
Hii sasa itaunga pamoja na hiyo ambayo ni ya Manyovu Kabingo, ili kurahisisha pia usafiri na usafirishaji kuelekea nchi ya Burundi pasipo kulazimika kufuata lami kuja mpaka eneo la Manyovu. Serikali pia kwa kujua barabara hiyo ya Manyovu kwenda Kabingo imepita nje ya mji au makao makuu ya wilaya ya Kibondo, ilitoa pia pesa ili makao makuu ya wilaya pia yapitiwe na barabara nyingine ya lami. Hii haikuwemo kwenye ile barabara niliyosema ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ujenzi pia unaendelea vizuri wa kilomita 25 ili kufanya sasa kuwe na barabara nyingine inayopita Kibondo mjini kwa watakao hiari kupita Kibondo mjini badala ya kupita kwenye bypass ya kwenda Kakonko. Sasa niseme kwa ufupi, barabara nyingi sasa hivi maendeleo yake ni mazuri sana kwa upande wa miundombinu ya barabara. Ukija kwenye reli, tayari kambi mbili zimeshaanza kujengwa ili kutekeleza ujenzi wa kipande cha reli ya SGR kutoka Tabora kuja Kigoma, urefu takribani kilomita 506. Kambi moja imejengwa Nguruka na nyingine inaendelea kujengwa Uvinza. Hizi kambi ni kwa ajili ya kuwaweka wafanyakazi pamoja na mitambo kwenye maeneo hayo ili kuwezesha ujenzi wa reli hiyo ambayo inatarajia kukamilika ndani ya kipindi cha miaka 4, unahesabu kuanzia Disemba mwaka 2022. Kwa hiyo 2026 tunajua kipande hiki cha reli kitakuwa pia kimekamilika, na hivyo kurahisisha sana usafirishaji wa bidhaa, lakini pia bidhaa za ndani, lakini pia za nje ambazo zinatoka kwenye nchi za wenzetu. Lakini pia zimekuwepo jitihada za kuboresha hata reli iliyokuwepo. Mosi, kuboresha njia yenyewe kwa maana ya reli, lakini pia kuboresha treni kwa maana engines pamoja na mabehewa ya mizigo pamoja na ya abiria. Na hasa baada ya Mheshimiwa Rais kuridhia kutoa pesa kwa ajili ya kununua mabehewa mapya 22 ya deluxe ambayo yamebadilisha kabisa sura ya usafiri wa reli ya kati kwa upande wa kuja huku Kigoma. Mabehewa hayo kwa wingi wake na kwa upya wake na kwa usasa wake yamesaidia sana kuboresha hali ya usafiri wa treni kuja Kigoma. Kwa hiyo sasa zinasindikizana, ipo ile ya zamani haijaondoka, lakini imekuja hiyo deluxe, imeongeza pia huduma ya usafiri katika reli yetu. Kwa upande wa majini, hivi tunavyoongea, wanamalizia au niseme wao kwenye hatua za majaribio kuhusu meli ya kusafirisha mafuta ya MT Sangara. Ilikuwa imekwama hapo muda mrefu baada ya kuharibika, lakini serikali ilitoa shilingi bilioni 8 kwa ajili ya kukarabati meli hiyo. Ukarabati umefikia hatua za mwisho kama wanavyosema, iko kwenye majaribio. Na faida ya meli hiyo ni meli ya kubeba mafuta na ina uwezo wa kubeba lita 400,000 na lita 10 au tani 350 za mafuta. Mafuta mengi ambayo ukitaka kuyasafirisha kwa njia ya barabara unaanza kufikiria kwanza ni gari ngapi, kwa sababu ukizichukua gari hata kama inabeba tani 50, maanake kufikia tani 350 itabidi ziwe ni gari 7. Kwa ajili ya kuokoa barabara zetu, njia nzuri zaidi ya kubeba mafuta ni kutumia train, ambayo ikifika hapa, hata hivyo kungekuwa hakuna meli, manake treni hiyo ingebidi ishushe mafuta hapa yabebwe kwenye magari ili yaende Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yaende Burundi. Sasa kwa kukarabati meli hiyo na kukamilika kwake, tunategemea kutakuwa hakuna haja hiyo tena ya kutumia magari kusafirisha hayo mafuta kwenda Burundi na kwenda DRC, kwa sababu sasa meli inaweza kubeba mafuta mengi kwa wakati mmoja na ikatumia muda mfupi kufika Bujumbura na kufika Kalemie kwa ajili ya kupeleka mafuta kwenye nchi za wenzetu. Lakini hilo pia manake litaokoa barabara zetu ambazo zimekuwa zikiharibika sana kutokana na uzito wa magari yanayopita, hususan magari ya mafuta. Lakini pia ni uchumi, kwa sababu hizo meli zitakuwa hazisafirishi ya mafuta. Hiyo meli haisafirishi ya mafuta bure. Ni uchumi, lakini pia ni ajira. Sasa hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya ukarabati wa hiyo meli ambayo tayari umekwisha kukamilika. Lakini pia tunategemea mwezi huu Kushuhudia utiaji saini wa mkataba wa kukarabati meli yetu ya kihistoria ya MV Liemba ambayo huwezi kuitenganisha na mkoa wa Kigoma. Meli ambayo pia inasemwa kote, ilikuwa inaenda Mpulungu Zambia, ilikuwa inaenda Kalemie DRC, ilikuwa inaenda Bujumbura, ilikuwa inaenda Sumbawanga. Kwa hiyo ni meli ambayo imetuunganisha sana kwa miaka mingi. Ni meli ambayo ni ya kabla ya uhuru, lakini ambayo pia inatengeneza historia kubwa sana, na sisi watu wa Kigoma tunajivunia sana kuona meli hiyo sasa serikali imeridhia itengenezwe na iweze kuendelea kutoa huduma kama ilivyokuwa inatoa zamani. Kwa hiyo mkataba usainiwa wakati wowote. Hatua za maandalizi zimekwisha kukamilika ili meli hiyo ianze kukarabatiwa. Lakini pia sote tunakumbuka Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa Mwanza alishuhudia pia utiaji saini wa ujenzi wa meli mbili mpya katika ziwa Tanganyika. Tayari wataalamu wa Marine Services Company Limited walishakuja kutafuta mahali wanapoweza kuweka chelezo ambapo ndipo meli zitakapojengewa. Wameshapata site na sasa hivi wanakuja kujenga chelezo ambacho kina uwezo wa kubeba tani 5,000. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba meli zenye uzito wa tani 5,000 na kwenda chini zinaweza kutengenezewa pale kwa maana ya kuundwa upya. Lakini hata zile ambazo zimepata changamoto ya kuharibika zinaweza kutoka nchi yoyote na kuja hapo kwa ajili ya kutengenezewa hapo. Kwa hiyo ni muundo mbinu pia ni muhimu sana kwa usafiri wa majini, kwa sababu hauwezi kutengeneza meli ikiwa inaelea kwenye maji. Kwa hiyo kuwepo kwa chelezo hicho kwetu imekuwa ni faraja kubwa, kwa sababu itasaidia pia katika uundaji wa meli, lakini pia hata katika ukarabati wa meli ambazo zinafanya shughuli zake katika ziwa Tanganyika. Tutapata fahari kwamba sasa tunaweza kuwa na mahali ambapo tunaweza tukawahakikishia hata majirani zetu kwamba wakitaka kutengeneza meli zao wanaweza kuja wakatumia chelezo chetu kwa gharama nafuu, halafu tukaendelea kupata usafiri mundani. Kwa hiyo kikisha kukamilika ndio utaanza ujenzi wa meli hizo mbili mpya. Moja yenye uwezo wa kubeba tani 2700 za mizigo mpya kabisa itaundwa hapa. Lakini la pili pia inategemea meli nyingine yenye uwezo wa kubeba abiria 400 na tani 600 za mizigo. Hizo mbili ni meli mbili mpya. Ukiachia mbali pia kwamba mafundi wanaendelea kufanya tathmini ya mahitaji ya kukarabati meli nyingine MV Mwongozo ambayo nayo pia ilikuja pamoja na MV Bukoba ile ambayo ilipata ajali kule Mwanza. Meli mbili zilinunuliwa pamoja na serikali, lakini hii pia imeharibika, lakini zilikuwa zinafanywa jitihada ili waangalie kiufundi mahitaji yanayohitajika ili nayo pia waangalie namna ambavyo tunaweza tukairejesha kwenye maji. Lengo ni kuondoa changamoto ya usafiri na usafirishaji wa mizigo, huduma na watu katika ziwa Tanganyika lote, si Kigoma tu kote, kwa sababu meli hizo zitafanya kazi ndani ya nchi, kwa maana mikoa ambayo tunashia nao ziwa hili ikiwemo Katavi pamoja na Rukwa, lakini pia na nchi jirani za Zambia, DRC pamoja na Burundi. Hiyo ni kwa upande wa majini. Tunashukuru pia Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, pesa alizotoa zimeboresha sana bandari zetu. Kwa hiyo tunaongelea habari ya kuweka vyombo kwenye maji kwa sababu pia tunajivuna kwamba Ujiji panaendelea kuimarishwa, bandari inaendelea kuboreshwa, hali kadhalika Kibirizi, hata Kagunga na bandari zingine ndogo ambazo ziko chini ya uongozi wa meneja wa bandari wa bandari za ziwa Tanganyika. Kuna nyingi, lakini nimezitaja hizo chache ambazo ziko karibu na hapa mjini na ambazo ni rahisi pia kupita, Kibirizi, Ujiji na Kagunga ambayo iko karibu kabisa na mpaka wetu wa Burundi. Sasa bandari hizo ndio zitasapoti kwanza katika kuhendo mizigo, lakini pia katika kupakia na kupakua. Kwa hiyo tunauona huo utayari wa haraka haraka katika kufungua mkoa wetu kwa kuimarisha huduma za vyombo vilivyoko majini, lakini pia na mahali ambako vyombo hivyo vinaweza kuja kuchukua na kupokea bidhaa kwa ajili ya kusafirisha. Kwa upande wa umeme, hii ni faraja nyingine. Ukipita sasa hivi unaanza kuona nguzo za chuma zile za kuleta umeme mkubwa tayari zinakaribia kuingia hapa Kigoma. Ni kilomita chache tu zitakuwa wanajenga kufikia pale Kidahwe kwenye roundabout ya kwenda Kasulu. Huu ni umeme unaosafirishwa kwa urefu wa kilomita 280 kutoka Nyakanazi mpaka Kidahwe. Ni mradi mkubwa na ambao umetumia pesa nyingi. Lakini lengo ni kufaidisha mkoa wa Kigoma na umeme unaozalishwa kwenye mradi wa nchi tatu za Rwanda, Burundi na Tanzania kule Rusumo, ambapo Tanzania inapata megawati 27 kati ya megawati 81 ambazo zinazalishwa kwenye chanzo kile. Sasa na sisi pia tunafaidika kwenye huo kwa kupewa umeme wa msongo mkubwa wa kilovoti 400 ambao utaondoa kabisa changamoto ya umeme tulionayo Kigoma. Na mradi huo ulianza kutekelezwa Januari mwaka jana, na kipindi cha mradi ilikuwa ni miezi 24 ambayo inaisha Januari mwakani. Kwa hiyo tunategemea wakati wowote kuanzia Januari mwakani umeme huo utakuwa umefika pale Kidahwe ambapo kinajengwa kituo cha kupozea umeme na utaanza kutumika na kutuondolea kabisa adha ya umeme. Na kwa maana hiyo tunategemea wakati wote kuanzia hapo generator zitazimwa au zitakaa kwa ajili ya standby au kupelekwa maeneo mengine nchini ambako kuna changamoto ya umeme. Maji tunapata ya kutosha. Kwa hapa mjini chanzo cha Amani Beach kinazalisha maji takriban lita milioni 42. Na matumizi yetu kwa sasa hivi kwa hapa mjini pamoja na mji mdogo wa Mwandiga ni lita milioni 23. Kwa hiyo tunabaki na chenji ya maji lita milioni 19 katika uzalishaji wetu. Hiyo ni uzalishaji kwa siku. Kwa hiyo tuna imani kwamba hata mji wetu unavyokuwa kuendelea maeneo mengine, bado kwa upande wa maji tumejiandaa vizuri kwamba maendeleo yote yanayoendelea kwa miaka mingi ijayo watapata maji, kwa sababu tayari serikali ilisha focus kwa mbele kuzalisha maji mengi zaidi kuliko mahitaji yaliyoko sasa, kwa sababu ilifikiria pia kuhusu maendeleo yatakayokuja. Kwa hiyo tuko vizuri.